Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehma na neema, sala na salamu mtumamisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu na kukusieni ndugu zangu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hakika ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuipata Ramadhani mwaka huu, jambo ambalo wengi kati ya wanadamu bali wengi kati ya Waislamu hawajadiriki kuipata Ramadhani ya mwaka huu, hata kama walipanga kama kwamba wataipata. Mazungumzo yetu ya leo katika khutba hii yatahusu juu ya kulipata lengo la kufunga saumu ya Ramadhan, hadaf, ile kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametaka sisi tukipate, yani kaifa nahsilu ila ghayati siyam wa ghayatu siyam kama amarana Allahu jalla wa ala fi kitabihi al-aziz faqala fi dhikri al-hakim ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat ila akhir al-ayat. Katika Suratul Baqara kuanzia aya 183 mpaka 187, Allah subhanahu wa ta'ala amechukua aya 4 kutueleza tanbihan wa ta'liman. Ta'liman kutiba alaykum as-siyam, tanbihan kama kutiba ala alladhina min qablikum, wal hadafu la'allakum tattaqun. Mwanadamu anapokuwa anatenda jambo, mtu mwenye akili timamu iliyotimia anakuwa anajua anakokwenda na anajua anakotoka na anajua lengo lake. Na ndio maana kama utamuuliza mwenzako barabarani, unakwenda wapi? Atakwambia ninakwenda Ilala katika hospitali ya Amana kutibiwa malaria, na atakwenda atapata lile aliloliendea. Lakini kama utamuuliza unakwenda wapi, akikwambia hata sijui ninakokwenda wala ninakotoka, utamtuhumu kwamba huyu mtu ana wazimu. Kwa hiyo Muislamu ambaye ameingia ndani ya Ramadhani lakini hajajua lengo la Ramadhani ni kama mtu ambaye hajui anachokifanya. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu mwisho wa aya hii akasema kwamba lengo la Ramadhani ni kupata ucha Mungu. Walidhalik, ajiulize kila mmoja wetu, ameshafunga miaka mingapi? Hapa ulipo ama hapa tulipo, kuna wenye umri ya miaka 20 wamefunga tangu wana miaka 13, miaka 7 mizima anafunga mwaka baada ya mwaka. Lakini Ramadhani ikimalizika anarudi katika uchafu wake wa zinaa, anarudi uchafu wake wa kudhulumu, anarudi katika uchafu wake wa kila namna. Huyu utamuuliza, hal adrakta ghaya, uliipata Ramadhan? Bila shaka hakuipata, kwa sababu vitendo vyake vinaeleza wazi kwamba yeye Ramadhani hakupata lengo lake, kwa maana kwamba hakuwa akijua anachokifanya. Kwa hiyo mwaka baada ya mwaka tunafunga, lakini lengo halipatikani. Limadha? Kwa nini? Kama una mtoto anasoma skuli akafanya mtihani wa form 4, mtihani ule ukatoka matokeo results, ikaonekana kwamba amefeli, anaweza kukwambia baba, ilikuwa bahati mbaya, baba ilikuwa kadha kadha. Ukatoa pesa ukamfanyia mpango wa kufanya mtihani wa private candidate, mtihani wa private, yani nje ya skuli. Akafanya mara ya kwanza akafeli tena mara ya pili, akafanya mara ya tatu akafeli tena mara ya tatu. Wewe baba, kama mtu mwenye akili utasema siwezi kupoteza pesa zangu katika mtu mwenye wazimu. Kazi yako unanipotezea pesa tu, Huna unalolifanya mwaka baada ya mwaka, miaka mitatu. Halafu rudisha fundisho hili katika nafsi yako. Unafunga mwaka wangapi huna mpaka leo hujalipata ghaya ya siyam? Lazima pana tatizo. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea wazi katika maneno yake matukufu, akasema kwamba rubba saim, anaweza mtu akafunga, walaisa min siyamihi au min saumihi illa aljuu wal atash, akawa hana katika saumu yake alichokipata zaidi ya kukaa njaa na kukaa na kiu. Basi tunafunga kwa tunavyoona, lakini tunafunga kimazoea, tunafunga hali ya kuwa hatujui nini hadaf, nini lengo. Ni kama mchezaji wa mpira, kama utamchukua kasajiliwa mapesa mengi, akaingizwa katika mpira wa fainali mathalan, akacheza ndani yake, anachokifanya katika uwanja ule ni dribbling na controlling, lakini hakuna goli linapatikana. Anaweza akafukuzwa mara moja, kama ni kocha akafukuzwa, na kama ni timu watu wakagombana. Kwa nini? Kwa sababu hadaf haijapatikana, ghaya haijapatikana. Walidhalika, na sisi Waislamu tujiulize, tunafunga mwaka mpaka mwaka, mwaka mpaka mwaka, mwaka mpaka mwaka, na tunafunga na bali tunasimama usiku tunasali, lakini kwa nini lengo halipatikani? Hili ni swala yafaa kila Muislamu mwenye akili anajua anachokifanya ajiulize, mimi nina tatizo gani? Mwenyezi Mungu amesema kwamba tumeambiwa tufunge la'allakum tattaquna, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Mbona huo ucha Mungu mimi siupati? Mwenyezi Mungu amedanganya au mimi sijui ninachokifanya? Ndio maana ndani ya Qur'ani kuna sehemu chunguzi ambayo Mwenyezi Mungu anatuuliza Waislamu, afala taqilun, basi hamna akili. Afala tatafakkaruna, hamkaa chini mkafikiria. Na kama ni biashara unafanya mwaka wa kwanza unakula hasara, mwaka wa pili unaiachilia mbali, kwa sababu biashara hii haina faida na mimi. Lakini kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu, naam, mwaka baada ya mwaka unafunga wala huna habari. Mwaka ukimalizika, Shawwal imekwisha, naam, wewe na maasi yako kana kwamba si wewe, kama si ulofunga Ramadhani. Hii Waislamu ni hasara, hili ni tatizo, yafaa tujiulize. Mtume amesema alkayisu man dana nafsahu, mwenye akili ni yule ambaye anakaa akihisabu nafsi yake, nimefanya nini, niko wapi, nakwenda wapi, natoka wapi, nini makusudio yangu. Basi Ramadhani imeingia, tumshike mshike watu, yalla, kutonga tonga vitu vya uji na ghasia na kushughulika na huku na huku na kukimbilia misikitini kujaa na wengine kulala. Mwezi umemalizika, basi unarudi katika maasi yako, hujapata Ramadhani kabisa. Mtume amesema tanbihi mapema kwamba yawezekana watu wakadhani kwamba wanafunga, kumbe wanalala na njaa na kiu na wanashinda na njaa na kiu. Basi wanakifanya nini? Wanachokifanya ni kujioneshea, mimi nimefunga zaidi, mimi nimeanza mwanzo, mimi nimemaliza mwisho, mimi naswali sana usiku, mimi nafanya kitu kadha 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 kadha, lakini lengo la Ramadhani halipatikani. Waislamu wenye akili walikuwa masahaba wakipata tatizo hujiuliza. Allah anasema awalamma asabatkum musibatun qultum anna hadha, hivi mnapata matatizo mnakaa na kuanza kujiuliza hii imetokea wapi? Mwenyezi Mungu katuambia, masahaba wanasema katuambia kwamba msiwe na wasiwasi, wa antumul a'launa, nyinyi ndio washindi. Lakini mbona tumeshindwa, tumepigwa, tumedhalilishwa? Kwa nini? Wapi tumekosea? Wakakaa chini wakajiuliza, wakajua wapi tumekosea, tujirekebishe vipi. Na sisi ni wajibu wetu kama Waislamu tukae chini tujiulize, where are we, tulikuwa wapi? Where are we, tuko wapi na tunakwenda wapi, na nini lengo letu la kwenda huko? Kwa sababu Mwenyezi Mungu aseme uongo, huwa asdaqul qailin. Aliposema la'allakum tattaquna, lazima itapatikana. Na ndio maana kama utachunguza masahaba Ramadhani zao, katika Ramadhani ule ucha Mungu ulikuwa unazidi, na ndio maana Ramadhani ni mwezi wa jihadi. Watu wanakuwa katika peak, katika kilele cha imani juu kabisa. Na ndio maana katika vita vikubwa vikubwa katika Ramadhani, kwa sababu imani inakuwa juu.
Lakini leo Waislamu kuangalia Ramadhani ndio mwezi wa watu kupunjana, Ramadhani ndio mwezi wa watu kuzidisha bei, Ramadhani ndio mwezi wa watu kulala ovyo, Ramadhani ndio mwezi wa watu kukaa chini ya TV akaanza kubadilisha channel moja baada ya moja, Ramadhani ndio mwezi wa kupoteza time, na wengine Ramadhani mwezi wa kucheza mpira. Kamwe watu hawajafahamu bado nini maana Ramadhani. Walikuwa kabla yetu as-salafu salih walielewa Ramadhani, na ndio maana Sayyidina Umar mmoja wao katika masahaba alipatikana akilia katika siku ya Eid, wakamuuliza jamaa, ya Amir almu'minin, lima tabki yawm Eid, kwa nini mnalia siku ya sikukuu? Akasema, naona Ramadhani imekwenda haraka, imenipita na wasiwasi kama kwamba sikufanya yale ambayo nimewakusudia, kama kwamba imenipunja, naona kama nimedhulumika hivi. Lakini sisi leo Ramadhani ikimalizika ndo tunafurahi kana kwamba kule kukaa na njaa kumekwisha. Lazima mtu uwe na lengo la kufika, na lengo kubwa kabisa ni uwe na nia kwanza kukipata kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuandalia. An-nia, lengo la kwanza kabisa ni mtu kuwa na nia ya kukipata kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuandalia ukipate, kwa sababu wakati mwingine kuna mambo unafanya mwanadamu. Mathalan katika hija unaambiwa kwamba utachinja, lakini kule kuchinja ni kitendo cha kufanya kwa mikono, pamoja na kwamba umeamrishwa, lakini Mwenyezi Mungu hakitaki, hakitazami. Na ile nyama unachinja Mwenyezi Mungu hana haja nayo, na damu inamwagika Mwenyezi Mungu haitazami. Akasema kwamba Mwenyezi Mungu lan yanala Allah luhumuha wala dimauha, hana haja nayo Mwenyezi Mungu, lakini kakuamrisha nini anachotaka Allah, walakin yanaluhu taqwa minkum. Shughuli zote lile, kununua nyama, kupanda madege, kwenda huku na huku, mapio michungu zima, watu kusukumana, Mwenyezi Mungu hana haja nayo. Anachokitaka ni kutoka moyoni mwako, kitu kidogo sana. Attaqwa minkum, ucha Mungu kutoka kwenu. Na kule kukaa na njaa, kukaa na kiu, kwenda huku, Mwenyezi Mungu hana haja nako. Anachotaka Mwenyezi Mungu upate akukirimu ucha Mungu. Lazima uwe na nia ya kupata kile alichokuandalia Mwenyezi Mungu kama ni Muislamu. Mwenyezi Mungu amekuita laqabul iman, watakuwa ujisifu, watakuwa utafakhar kwamba mimi nimeamini. Ayuha Allahu labbaika wa sa'alaika ya Allah. Anakwambia nini? Kutiba alaikum siyam. Lakini mwisho anakwambia mja wangu, ninachokipata ninachokitaka mimi ukipate wewe, attaqwa. Lakini la kushangaza tunafunga mwaka baada ya mwaka, miezi baada ya miezi, 12 kuja mwaka 12, lakini lile lengo halipatikani. Kwa nini? Lighara, kwa nini? Kuna tatizo gani? Kwa hiyo lazima mtu kwanza aelewe, mimi nimo katika Ramadhani, ninafanya nini na Mwenyezi Mungu ameendelea nini, na nikipate kile ambacho natakiwa nikipate. Ndio maana wakasema wenye kujua, tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna al-lailu hal ta'ishu ila al-fajr. Hapa hapa ulipo kuanzia muda huu, weka nia hii wa kuipata huo ucha Mungu ambaye Allah amekuandalia, kwa sababu huwezi kujua, yawezekana sana ukatoka mtaa wa pili, mtaa wa pili, barabara kubwa hii, ukagongwa na gari, habari imekwisha. La tadri, huwezi kujua. Akasema tena, fakam min fata amsa wa asbaha dhahikan, vijana wangapi wamelala wanacheka usiku wakawa wazima kabisa, lakini wakad nusjat akfanuhu wa huwa la yadri, hali ya kuwa katika duka la sanda lile, kumbe ile sanda iliyokatwa jana na juzi ikaekwa inauzwa ndio yake yeye. Pengine kashuka katika daladala pale kando yako kuna duka la sanda, kashuka pale na makelele na makelele na jeuri yake na kila kitu, hana habari kwamba sanda yake dukani pale inasubiri muda dakika ichukuliwe apelekewe. Wa kam min sigharin yurja tula umruhu, wangapi vijana wadogo, wazee wana tamaa ya kuishi, vijana hawa wasaidie, waje wawalee, washike biashara zao, washike makamu yao, waendeleze miradi yao, lakini wapi? Waqad udkhilat ajsamuhum dhulmat alqabri, tayari wameshatangulia viwili vyao katika makaburi. Wa kam min arusin zayyanuha lizawjiha, hata maarusi vile vile wakina mama wamepambwa kwa ajili ya waume zao, lakini wapi? Waqad qubidat arwahuhum lailatul qadri, wameshapelekwa roho zao zimeshatangulia.
Wa kam min sahihin mata min ghairi illa, wangapi wazima vijana physical fit kabisa, na pengine anakwenda gym, na pengine anakwenda mazoezi, anacheza mpira, kijana hodari. Mara ngapi tunaambiwa mchezaji wa mpira wa kimataifa anakufa katikati ya uwanja? Kama tunadhani kwamba siha ndio insurance ya maisha, tumekosea sana. Akili zetu kwamba unapokuwa physical fit, una siha nzuri, unafanya mazoezi, una kila kidogo, unatunza mwili wako, ndo unakuwa na tamaa ya maisha, nitaishi sana. Umekosea sana. Kam min sahihin, wangapi wangapi wazima, mata min ghairi illa, wamekufa pasina doa lolote la kutiwa doa. Wa kam min saqimin asha hina min ad-dahri, na wangapi wangapi wagonjwa wamo kitandani, wengine wametiwa pampu za oxygen, lakini wanakata siku baada ya siku, siku baada ya siku, wanaishi chuku chungu zima, na wazima wanakufa. Tazawwad min at-taqwa ayuha almu'min. Jambo la pili, jambo la kwanza ni uchamu, ni uwe na nia ya kupata kile alichokuandalia Allah. Jambo la pili, ujitahidi kufanya sulhu maa Allah. As-sulhu maa Allah, ulete sulhu na Mwenyezi Mungu. Sisi wanadamu tunajijua namna tulivyo. Hakuna hata mmoja ambaye tusema kwamba yeye ni safi safi na msafi, hana makosa. Hakuna. Kila mmoja wetu ni mukasir, kila mmoja wetu ni mkosa. Kwa hiyo anayekosewa mkubwa ni Mwenyezi Mungu. Sasa kabla hujapata kile alichokuandalia, kwanza jisafishe. Kama mtu unataka katika sala, kwanza tia udhu, uwe msafi kwanza. Kaa peke yako, sema na Mwenyezi Mungu, ya Allah, mimi ni mkosa, mimi ni dhalil, mimi ni hakir. Mwenyezi Mungu, wewe ni Ghaffar, innaka takbalu tauba, unakubali toba Mwenyezi Mungu. Na wallahi kama watu wangelikuwa wametizama maneno ya Mtume aliyosema, kullu ibnu adama khata'un, kila mwanadamu ni mwenye kukosa. Na ndio maana Mtume akasema Ramadhani ni makumi matatu. Kumi la kwanza rahmatun, ni rehma, lakini kumi la pili maghfara, ni msamaha kwa waja wake Mwenyezi Mungu anatoa, kwa sababu kila mja ni mwenye kukosa. Na ndio maana katika Suratu Tahrim Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutanabaisha, kama kuna mtu anadhani kwamba mimi Muislamu sana, mimi naswali sana usiku, mimi makosa madogo madogo mimi sina kabisa, haya mambo madogo, haya makosa kama ni toba, waambie hao wahuni wahuni, watu wazinifu, mimi msafi. Umekosea sana. Allah alipoleta suala la toba alisema na waumini, na kama wewe ni muumini anakuambia ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Hili ni agizo la Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini, kana kwamba anakwambia mahma takun mu'minan anta mukhti, utavokuwa madhali wewe ni mwanadamu, ni Muislamu, ni muumini, lazima una makosa. Tumia fursa hii ya Mwenyezi Mungu ya Ramadhan. Mtume amekupa tanbihi, ni mwezi wa maghfara. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, kaa peke yako, sema na Mungu wako, lia lillahi ta'ala. Katika watu ambao watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu, mmojawapo ni mtu ambaye amekaa pembeni, Mtume amesema, akamkumbuka Mwenyezi Mungu, akakumbuka taksiri zake, akakumbuka makosa yake, akakumbuka alikoteleza, mpaka akafikwa na ghamu, mpaka akalia. Wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainahu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wako waliolia kwa ajili ya wanawake, wako wanaolia kwa ajili ya timu ya mpira imefungwa, wako wanaolia kwa ajili ya mambo ya kidunia. Lakini Waislamu anatakiwa mtu alie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya macho ni kulia kwa Mwenyezi Mungu, na kulia hakuji hivi hivi, kunatoka moyoni. Kwa taka mtu aelewe anafanya nini, lazima ajue nataka nini kwa Mwenyezi Mungu, mpaka kile anachokitaka akililie kama mtoto kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Bwana Mtume akasema Qur'an inaposomwa basi wale waliokuwa waumini inawaathiri mpaka takshairu juluduhum, nyoyo zinatikisika mpaka mtu anafika pahala analia. Iqra'u alquran wabku, soma Qur'an mpaka fika pahala unalia. Fa in lam tabku fatabaku, hujalia pengine huelewi kinachosemwa, basi jilize.
Jilize kabla hujalizwa, kabla haijakuja yauma la yanfa'u malun wala banuna, ukalia kwa kutokutaka. Afadhali ulielewe mbele ya Mwenyezi Mungu wangu Muislamu. Jambo la tatu latakiwa mtu awe nayo ni kwa kuwa anaishi na ndugu zake Waislamu, lazima kuna watu amewakosea. Kuna mtu alimtukana bahati mbaya, kuna mtu alimkwaa, kuna mtu alimdhulumu, kuna mtu una taksiri baina ya nduguzo. Wanadamu wanapokaa pamoja kama vikombe hawaachi kugongana gongana, na wanadamu ndio sisi. Kwa hiyo lazima patikane al-islahu ma ibadullah, sulhu baina ya nduguzo. Leo hii wakuta Muislamu anatoa shahada na pengine nasali, hasemi na nduguye, mwingine hasemi na mama yake aliyemzaa, mwingine hasemi na baba yake aliyemzaa, ati kajijengia hoja, lakini baba yangu kadha, lakini mama yangu kadha, lakini nani kadha, lakini nani kadha. Kajijengia hoja mpaka kafika pahala ana hoja zile hata atakupa kwa Mwenyezi Mungu kwamba sisemi naye mimi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhadithi ya Bwana Mtume katika At-Tarhib wa Targhib pia imo. Mtume amesema la yahillu limu'min an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, ni haram. La yahillu ay haram, kwamba si halali, maanake haram kwa Muislamu kuto kusema, kumnunia nduguye, kumwekea fudo ndani ya roho yake nduguye, na nduguyo hapa nduguye Muislamu mwenzio. Na ndio maana Mtume akasema kwamba kwa mu'min aliyeamini ni haram kumnunia mwenziwe mpaka siku tatu. Mtume anajua sisi ni wanadamu, na ndio maana hajasema siku moja wala siku mbili. Nduguyo anakukera, watu wanakwaruzana, watu wanagongana, watu wanakosana, ni kawaida. Lakini ikifika siku ya pili, Mtume amesema aondoke mmoja aende kwa nduguye, ndugu yangu we, mimi nimekukosa, kuna kitu kadha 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 kadha, kwa hiyo mimi nimekosea. Na Mtume amesema kwamba huyu anasema nimekosea ndiyo bora kwa Mwenyezi Mungu, yule anayejileta chini ndiyo bora kwa Mwenyezi Mungu. Asije mtu akaona kwamba mimi na cheo changu, pengine mimi mkubwa na umri wangu, pengine mimi shekhe sana, pengine mimi na kitu kadha kadha kadha, kwenda kupiga goti kwa ndugu yangu kitu kadha, mimi siwezi. Basi wewe huwezi kuwa mtu bora kabisa. Wewe ni mtu shaqii, ni mtu mwenye kibri. Mtu mmoja alimkosea mwenziwe, yule akasema mimi simsamehe hata siku moja, simsamehe. Huyu bwana akakaa, baada ya muda akenda akagonga mlango, nimekuja bwana, ndugu yangu Muislamu, nimekuja, unasemaje? Leo ndio umenikumbuka mimi? Akasema naam, nimekuja. Unasemaje? Asema nimekuja kukuomba msamaha. Ah, wewe unaniomba msamaha mimi? Hivi umekuja na uso gani? Hasa hebu nieleze, umekuja na uso gani? Akamwambia nimekuja na uso huu huu ambao unamsujudia Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, ndio nakuomba msamaha wewe. Kama uso huu unamsujudia Mwenyezi Mungu mara tano kwa siku hautoshi kuwa msamaha kwako, basi sina zaidi. Huyu bwana akarudi chini akamwambia nimekusamehe fi dunya al akhirah. Huu ndio Uislamu. Mtume akasema kwamba ikiwa hakuitikia yule mmoja, hajakubali akamnyamazia kima, basi makosa kwake yameondoka, makosa yanabaki kwa yule yule ambaye bado ana shahna. Na jambo hili Mtume amesema katika hadithi nyingine kwamba jambo hili, mtu mwenye shahna, mtu mwenye gundu katika moyo wake, mtu kama huyu hata dua za Waislamu yeye hapati, na hilo kumi la maghfira likipita linapita kama treni, yeye yuko pale pale na tatizo lake na gundu lake katika moyo wake. Kwa hiyo turudi kwa Mwenyezi Mungu. Sisi si malaika ambao hawakosei, tunakosea sisi. Jambo la nne, atakiwa mtu katika mwezi huu awe anajaribu kulitunga, kutaka kulipata, ni kuchunga faraidha za Mwenyezi Mungu, na hasa hasa sala tano, kwa sababu wengi wetu huwa tunadharau jambo hili, lakini waliopita kabla yetu, mfano Sayyidina Said ibn Musayyib anasema kwamba mimi tangu nimeujua Uislamu miaka 40 sasa, tangu nimeujua Uislamu sijapatapo kukosa swala ya jamaa msikitini. Miaka mingapi? Miaka 40 anasema. Na kuchunga sala Haina maana kwamba usifanye kazi kama wengi wetu wanavyodhani kwamba inabidi ukakeshe msikitini, adhuhuri uko pale, ukimaliza unalala kidogo, unasubiri alasiri, unasoma Qur'ani kidogo, unalala kidogo, usiku unakwenda nyumbani. Huu si mwendo wa Kiislamu. Mtume aliposema katika hadithi sab'atu yudhilluhumullah, akasema wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajidi, alikusudia kwamba mtu ambaye kila baada ya saa anajaribu kuangalia na kupima kwamba sala nimeshasali alfajiri, swala ya dhuhuri nitaipata wapi, anayepiga mahesabu, ndio maana yake. Haina maana mtu ahama nyumbani kwake akahamia msikitini au darueshi mkubwa na kazi afanyi na anapita akiomba, kisa nini? Mimi niko msikitini, muallaq bil masajidi, hadha haram. Ili kama mtu atakuwa ameweza kujizoesha kuchunga sala tano, basi inawezekana sana kama hata baada ya Ramadhan akawa anaendelea na mwendo ule ambao alikuwa nao katika mwezi wa Ramadhan. Saba la tano ni mtu kuhudhuria, na kuhudhuria kuna mambo mawili. Kuhudhuria katika swala za usiku, tarawih na qiyamul laili, kuna mambo mawili. Kuna watu wanahudhuria kiwiliwili, yeye yupo pale anasali, lakini akili yake yote haiko pale. Huyu ndiye yule ambaye utampata baada ya Ramadhani hata rakaa mbili za sunna kwake yeye imekuwa ishu, hana nafasi, yuko busy sana, anachelewa. Imamu akitoa salamu kasimama haraka kama mtu alishikwa na choo kikubwa au kidogo, anakimbilia chooni. Anakwenda wapi? Katika baraza. Anakwenda wapi? Katika sijui ofisi. Anakwenda wapi? Katika mambo ya kidunia. Hakuna hata jambo moja ambalo lilikuwa bora kuliko ile sala ambayo muadhini alisema kwamba hayya ala alfalah, njooni katika mafanikio. Mafanikio yamekukuta, unatoroka unakwenda sehemu nyingine. Ndio maana baada ya Ramadhan unapata watu hata hakumbuki tena habari ile. Sifa ya watu wema, kama utaweza Ramadhan kuchunga swala za usiku, basi hata Shaaban hata Shawwal utakuwa unaweza, utakuwa miongoni mwa watu wema. Sifa yao nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Watu wema ni watu ambao walikuwa qalilan min al-layli, usiku sehemu ndogo wanalala. Chukua picha hii, chukua picha ya kiakili, chukua suratun dhihniya, chukua mental picture, jitizame wewe na hili jambo la kusali usiku. Watu wema walikuwa qalilan min al-layli ma yahjauna, watu wema hawa. Lakini vile vile kuna watu wengine ambao wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wao swala la kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya sala basi ni sehemu ndogo mno. Lakini hawa Mwenyezi Mungu amewaita vibaya, amewalakabu kwa almunafiqin. Sasa na wewe kama ikiwa Ramadhani unaswali msikitini vizuri, Shawwal unahama na hukumbuki tena qiyamul layl wala baadia wala qablia, jitilie shaka, hal ana min almunafiqina wala min almu'minin? Jiulize, in kunta qalil min al-layl, katika mahjauna, katika usiku sehemu ndogo unalala, basi naam fa ni'ma. Lakini ikiwa katika wale ambao hawakumbuki hata siku moja kuswali sala za usiku, na katika sala za fardhi hukimbia haraka sana na humtaka imamu asome swala sunna wapate kuwahi katika mambo yao, jitilia shaka. Allah anasema innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Wanafiki wanadhani wanamcheat, wanadhani wanamdanganya Mwenyezi Mungu, kumbe Mwenyezi Mungu anawaperemba. Wa idha qamu, sifa yao, wa idha qamu ila sala qamu kusala, wanaposimama katika sala usimama kivivu. Na ndio maana akasimama, mara kaangalia simu, mara kaangalia saa, mara katuhenga chifu kajifuta jasho, mara anaangalia kitu gani sijui, na mara utafuta hamaki wala kuna miao kama mtu aliochoka, kwa sababu lile jambo halipendi, hana interest, basi kasimama. Ya Allah, watu wanasimama na mimi nisimame. Qamu kusala, yurauna nnasa, wanafuata mkumbo, watu wamo na mimi nimo, liingialo mjini, the only game in town, jambo limeingia na mimi nimo. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, Kisha sifa ya mwisho Allah anasema, na hii ndio kubwa, mudhabdhabina baina dhalik, they are hanging, wananing'inia. Akili nusu iko nje ya msikiti kutaka kuwahi kipindi, pengine pana mpira saa 5, pengine kuna musalsala katika TV, pengine kuna series fulani, pengine kuna kitu fulani anakiwahi kwa akili yake, kila saa anaangalia, na akili nusu iko msikitini. Mudhabdhabina baina dhalik, they are hanging ndani ya msikiti na nje ya msikiti. La ilaha ula, huku kwa waumini hawapo, moyo haupo, na kule nje vile vile hayupo. Hii ndugu zangu ni sifa mbaya sana. Kujiepusha na hili katika Ramadhani, jitahidi kuwa kiwiliwili na mwili ndani ya sala, ili uweze kupata fundisho hili. Mwenyezi Mungu akuruzuku kitu kama hichi, kwa sababu hakuna anayeweza isipokuwa man rahimallah. Hakuna anayeweza isipokuwa yule Mwenyezi Mungu amemrehemu kwa kumpa kitu kama hichi. Ni kitu kikubwa. Kusimama usiku ni kitu kikubwa mno. Sala 5 tu, 3 mchana, 2 usiku, zinawashinda watu. Allah akasema wa innaha lakabiratun illa alkhashina, ni kitu kikubwa, ni deal. Wewe unaona maskhara nini? Kuingia msikitini ukapata dakika 10 ukaswali, unaona jambo dogo sana, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa mno, isipokuwa kwa wacha Mungu. Ama mcha Mungu ni kama kwa yeye mcha Mungu na msikiti ni kama samaki na bahari. Maisha yake yote kwa msikitini, kila saa anapigia hesabu, saa ngapi nitawahi sala hii, nitapata kadha, pahala kadha, pahala kadha. Ndio Uislamu. Usipofanya hivi, kuna hatari ya kuwa miongoni mwa watu ambao wamesemwa yauma yukshafu an saqin, siku hiyo wataitwa watu. Mtu atadhani kwamba mimi hapa kama Mwenyezi Mungu atanipa fursa, kama nitapata chance ya kuswali hapa, nitaonesha swala babu kubwa, hata mtume mwenyewe hajapata kuswali. Lakini siku hiyo wayud'auna ila sujud, wataitwa watu, ya Allah tuoneshe. Lakini viungo haviwezi kumdaka Mwenyezi Mungu. Akili inaweza kutaka, mdomo unaweza kutamka, lakini viungo vyote vinatii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala yastati'un, hawataweza watu, viungo vimeng'ang'ana. Kwa sababu nini? Hukuwa miongoni mwa watu hawa. Sita, katika mwezi huu ili kuuendea ucha Mungu, anatakiwa mtu awe ni mtu wa Qur'ani, awe ahlul Qur'an, kila Muislamu. Wala hakuna yule atasema kwamba mimi Qur'ani nimeshahifadhi mpaka juzu 30, nataka nini? Hakuna vile vile. Hata ukihifadhi 30, kuna sehemu aliyehifadhi 30 basi anatakiwa ajue tafsiri ya Qur'ani. Anayejua tafsiri ajue sura zimeteremka wapi, ajue sababu nuzuli ya sura. Na yule anayesoma kawaida ajue ahkamul Qur'an, ajue wapi pana madda haraka 6 munfasil, wapi pana muttasil, wapi pana haraka 4, wapi pana maddulin, wapi pana kitu gani, ajue. Aende katika Qur'ani kama Muislamu anasoma kitabu chake mwenyewe, asiwe mtu wa kuvuruga vuruga. Ramadhani ndio mwezi wake. Allah anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo treni, ndiyo gari ambayo Qur'ani imepita ndani yake kuja duniani. Mwenyezi Mungu ametutanabahisha, ametupa hints, ametupa point, ametukwambia kwamba jamani nye, hiyo Ramadhani sifa yake kubwa kwamba ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani. Waliokuwa kabla yetu walikuwa Ramadhani hakuna kinachowashughulisha, kila kitu anaacha ni Qur'ani tu. Kama si tafsiri basi tilawa, kama si tilawa basi ahkami, kama si ahkami ni kama hivi. Ndivyo walivyokuwa. Wewe ikiwa Ramadhani umeifahamu kufunga, matendo yako yote yaliyobakia, kama ni kazini mwendo ule ule, kama ni nyumbani kulala vile vile, kila kitu kibakia vile vile. Kinachozidi pale ni nini? Kuzuia mdomo kula na kunywa basi, na utupu kufanya mambo mengine. Bado hujapata Ramadhani na wala hutaipata kwa mtindo huu. Hakuna mtu aliye bora, wallahi ma khalaqa al-ilahu basharan wala bara yura ka Muhammadin baina alwara, hapajapata kuumbwa kiumbe aliye bora zaidi ya Bwana Mtume. Na yeye Bwana Mtume inasema katika hadithi, kana ajwadu nnas, alikuwa mtu sana wa ibada kuliko mtu yote, lakini wakana ajwad ma yakunu fi Ramadhan, lakini kumbe Bwana Mtume alikuwa ana juhudi zaidi ndani ya Ramadhani. Mtume wa Mungu huyu.
Tena nini anasema? Hina yalqahu Jibril, mwalimu wake bwana mtume Jibril anamjia bwana mtume. Wa kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan, na alikuwa katika usiku wa Ramadhan kila siku anamjia bwana mtume. Fayudarisahu alquran. Sma Muislam, sikiliza na utanabahi na usome. Mtume alikuwa anafanya nini katika Ramadhani? Alikuwa usiku anakaa kwa mwalimu wake Jibril, anasomeshwa Qur'ani, anasikilizwa alichosomeshwa. Kama wewe ni alimu, basi elewa kwamba Ibilisi ni alimu kuliko wewe, na ndio maana akakutoa ndani ya msikiti usiku. Maana wengine huona kwamba mimi sina wasiwasi wote, mimi Qur'ani ninajua. Hujui. Aliyejua Qur'ani zaidi ni bwana mtume, na yeye alikuwa Ramadhani anakaa kitako anafundishwa na Jibril. Na ndio maana wengi wetu wanasoma Qur'ani kama mtu anatapika. Anasoma yani ana matusi matupu, anamtukana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani yake. Kakaa pembeni msikitini, pembeni na msahafu wake, lakini kinachotoka hapo ni matusi matupu. Hakuna ahkami, hakuna visimamo, hakuna ibtidai wala hakuna chochote. Hapo mtu anasukuma utafikiri gari bovu. Halafu anadai Muislamu. Ndio maana Mtume akasema rubba qari yaqra'u al-Qur'an wa huwa yal'anuhu. Anaweza mtu akakaa pembeni msikitini anasoma Qur'ani, kumbe Qur'ani inamlani mtu yule anasoma. Anadhani anapata rehema, kumbe anapata dhambi. Kwa nini? Kwa sababu hakukaa darasani akafundishwa namna ya kusoma. Leo kuna school driving, mtu anakwenda kusoma kwa ajili ya nini? Kuendesha gari. Kilichokushinda nini kwenda kuendesha gari, kusoma kwenda kuendesha gari, ukashindwa kwenda kuendesha Qur'ani kujifundisha? Anatoa mapesa chungu zima, anamsomesha mwanae tuition, masomo ya ziada ya skuli, lakini anashindwa kumsomesha masomo ya fardhi ya Qur'an. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qur'an ni kitabu ambacho Mwenyezi Mtume mwenyewe amesema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab aqwaman, Mwenyezi Mungu anawanyanyua watu kitabu hicho Qur'ani, watu wanakuwa juu kabisa, juu kabisa. Kama ulimwengu wanasema fulani yuko juu, fulani yuko juu, hawa hawajakuwa juu kabisa. Aliye juu ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa Qur'ani. Na Mtume akasema la hasada illa fi ithnaini, hakuna kumuonea husda mtu isipokuwa mambo mawili. Mmoja wapo ni nani? Rajulun atahu Allahu alquran, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa Qur'ani. Ramadhan ndio mwezi wa Qur'ani. Muislamu lazima kama kufa ujipangie, nipate darasa ya Qur'ani, piga ua. Afadhali ukose futari, utasurvive mpaka usiku upate daku, lakini ukikosa Qur'ani hatari ya kwenda motoni unayo. Mtume hakuona jambo la kuomba kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya hili, Allahumma rzuqni bitilawati alquran, Mwenyezi Mungu nipe na kuomba nipe Qur'ani nisome. Mtume huyu jamani anamwomba Mwenyezi Mungu amruzuku kusoma Qur'ani vizuri. Sidhani kama kuna qari mwingine ambaye atasema kwamba mimi sina haja ya kusoma dua hii kwa Mwenyezi Mungu. Qur'an ni kitu ambacho huko mbele ya Mwenyezi Mungu ndio siku ya majuto. Siku mtu atakapoambiwa iqra warattil kama kunta turattil fi dunya. Leo umefika hapa, wewe si Muislamu, Muislamu mimi, kitabu chako nini? Qur'ani. Tayyib. Hapa leo hapana maneno matupu. Hapa leo hapana hili wala, tuambie tusomee Qur'ani kwa tartil. Usitusomee kama mtu ambaye anatapika anasoma khitma fulani alafu panapigwa kofi pap, watu wanakusha juzuu kana kwamba amekuja katika shughuli fulani hivi. Hapana. Hapana maskara. Mwenyezi Mungu amekusimamia, malaika wanakutazama. Soma leo Qur'ani tena warattil, soma murattal, tujue wapi pana idgham mutamathilaini, wapi pana idgham mutaqaribaini, wapi pana idgham mutajanisaini, wapi pana ikhfa shafawi, wapi pana ikhfa, wapi pana kitu kadha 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 kadha. Hakuna kubahatisha leo. Mtume anasema watasoma watu, kuna watu watatapika Qur'ani kama mtu anatapika chakula ana malaria. Anaanza mtu Al-Fatha, Al-Baqara, Al-Imran, anakwenda anateremka mpaka anamaliza. Hani Allah. Na wengine watapata juzuu 10, wengine 20, wengine 5, wengine 15, wengine pangu pakavu.
Hakuambulia duniani isipokuwa sura ambazo zinaitwa sura za kuswalia. Basi anachokijua yeye ni qul huwallahu inna tainaka lam nashra, kamaliza. Utamwambia nini Mwenyezi Mungu alokuruzuka katika dunia hii miaka pengine 40, pengine 60, pengine 50, uliishi dunia hii, ulikuwa unasoma nini? Hukuwa ukisoma zaidi ya magazeti ya Majira, Nipashe na Uhuru na kadhalika. Aina anta min kalam Allah? Uko wapi na maneno ya Mwenyezi Mungu aliyemteremshia mtume wake akasema utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala. Waislamu, patakuwa na majuto siku ya Kiyama. Mtume kasema Mwenyezi Mungu atawanyanyua watu juu sana kwa kitabu hichi, na watu wengine watakuwa chini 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 kabisa kwa kitabu hichi. Ramadhan ndio mwezi wake, ndugu Waislamu. Allah anasema ndani ya Quran kwamba alam ya'ni lilladhina amanu, Al-Hadid aya 9, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah. Hivi jamani, haujafika muda kwa walioamini wanaojitia Waislamu, haujafika muda nyoyo zao zikalainika kwa Qur'ani? Jamani, mpaka lini watakuwa wagumu kama jiwe? Tutakwenda hivi kimchunga mchunga mpaka lini? Mtu hajui anakwenda wapi, hajui lengo la kuumbwa kwake, hajui lengo la tarawehe, hajui lengo la Ramadhani, hajui lengo la saumu yake, mpaka lini? Ila mata alghafla, mghafala huu mpaka lini? Waislamu tujiulize. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara wala ta'rifuna min shahr Ramadhan halala wala harama. Mambo haya yataendelea mpaka lini? Watu wachanganywe, wajifanye kama hawana habari kinachoendelea. Ayuha alikhwatu almu'minin, faya man adrakta Ramadan intabih, la'allaka binisbati Ramadan, la'allaka binisbati hadhihi Ramadan an takuna akhirun min umruk. Tahadhar, be carefully. Inawezekana sana Ramadhan hii ikawa ndio mwisho wako. Ramadhani ya makani usiipate. It is now or never. Ama ni sasa ama upati tena. Amua lillahi ta'ala mara moja. Ayuha alikhwa, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawli al-matun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa likulli muslimin wal muslimat min kulli dhanbin fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim war-rasul al-azim abdika sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Faya ikhwata al-a'izza, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwa Allah fattaquhu. Ndugu Waislamu, kwa hakika tumo ndani ya mwezi wa Ramadhan, tumo katika siku ya 4 ya mwezi huu, siku ya 5 ya mwezi huu wa Ramadhan. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao wameelewa lengo la Ramadhan wakalifanyia kazi. Katika kuelewa na Ramadhan, kama tulivyosema katika hotuba ya kwanza, mtu awe na nia, na ukiwa na nia, Mtume ameshasema zamani, innamal a'malu binniyat. Mwenyezi Mungu ni Rahim, Mwenyezi Mungu ni Karim, Mwenyezi Mungu atakupa kile ambacho umekitilia nia ukipate. Katika kulishajiisha hili, Bwana Mtume akasema, lau ta'lamu ummati Ma fi Ramadana min alkhairi latamannat an takuna sanatu kulluha Ramadan. Kama watu wangekuwa wanajua, Waislamu wakajua nini maana Ramadhani, kitu gani kimo ndani ya Ramadhani, basi wangetamani mwaka mzima ukawa Ramadhani. Walakin ala alasafa walasafi shadid ma na'rifu Ramadan wala Shawwal. Walidhalika yaqulu sallallahu alayhi wasallam law harfu tamanni. Bwana Mtume anasema lau, ingekuwa, wanajua ingekuwa, if ingekuwa watu wanajua, lakini bado watu hawaelewi. Ukitaka kushangaa, shangaa hali yetu ilivyo. Wa fi sahihain hadithin min Abi Huraira kwamba Mtume amesema idha jaa Ramadhanu futihat abwabu aljanna, Ramadhani ikija milango ya pepo hufunguliwa. Lakini hufunguliwa watu waingie, sio watu watoke. Sasa wa in taajab faajab, kama watakosabu ajabu hapa kwamba sisi katika Ramadhani ndo tunatoka tunakimbia, na ndio maana unaona misikiti katika kumi la kwanza inajaa, kumi la pili na kwa afadhali, kumi la tatu humpati mtu. Na wale ambao katika kumi la mwisho wanaacha misikiti wanasema wamechoka na wanatoa sababu zao. Wangekuwa wanajua basi wangepumzika kumi la kwanza, kumi la tatu wakaenda msikitini. Kwa nini? Kwa sababu kumi la mwisho ndo kumi ambalo Mtume alotumwa na Mwenyezi Mungu amesema kwamba itqun minan nar, watu wanaachwa huru na moto. Wewe unakimbia usiachwe huru pale kwa motoni. Hii si akili ya Muislamu kabisa. Huyu ni mtu ambaye hajajua kabisa nini maana yake, yumo tu, yumo katika mkumbo tu, watu wamo na mimi nimo. Wa khuliqat abwabu nar, na milango ya moto inafanya nini? Inafungwa. Mtume akasema wasufidati shayatin wasulsila, katika riwaya nyingine, na mashetani wanafunga. Asije mtu akadhani kwamba huko mbinguni kuna bonge la jela kama katika Prison Break, hakuna mtu kutoka, yani akiingia humo kuna makufuli mazito, mashetani wanafungwa. Sio maana yake hivyo, hakuna kitu kama hicho. Hii ni maanawi, kama shetani anapunguzwa nguvu, anafungwa, hana nguvu za kumshawishi Muislamu. Sasa mbona Waislamu wanakimbia misikitini kumi la mwisho? Ndio ujiulize kwa nini wanakimbia na mashetani hawapo ati? Ndio swala ambalo ujiulize, kwa nini watu wanaacha misikiti wakati mashetani yamefungwa? Ina maana shetani hapa ni Muislamu mwenyewe. Asbaha al-ustadhu tilmidhan watilmidhu ustadhan. Hapa shetani huwa ni mwanafunzi kwa mwanadamu. Maana Mtume kila anapokuvuta wewe unakimbia. Mmoja katika watu ambao maimam anasema idha lam yakun fi sam'i minni tasawunun wa fi basari ghaddun wa fi mantiqi samtu fahadhi idhan min sawmi aljuu wadhama fa in qultu inni sumtu yawman fama sumtu. Ya kwamba saumu kwangu mimi ni vitendo. Utakapoona vitendo vyangu mimi si vya mtu mwenye kufunga, maana kauli zangu si za haionyeshi kufunga, macho yangu hayajafunga na mambo ya kutazama, maneno yangu ndo hivyo. Hadhi yangu katika saumu ni kukaa na njaa na kujizuia kula na kunywa tu. Basi hapo hata nikisema nimefunga, elewa mimi sijafunga, ni msanii tu, na wasanii wapo. Msanii ni nani? Msanii ni mutamathili, ni mtu ambaye anajua kabisa kuna watu Waislamu wanafanya kitu kadha, na yeye anaingia katika kujipamba pamba kama kwamba yumo, lakini hayumo, ni actor, ni msanii. Na ndio maana unaona wasanii wakipanda juu ya jukwaa pale huwa wanavaa nguo za ajabu ajabu, mara wameshusha suruali mpaka nusu makalio, mara kavaa nguo sijui gani gani, na pale anavua nguo, anafanya mambo ajabu ajabu, lakini katika maisha hali halisi hafanyi vile, kwa sababu anakuambia kwamba pale nilikuwa na perform, pale Nilikuwa na perform. Na wapo Waislamu ambao sasa hivi wana perform katika Ramadhani, wamo katika mwezi huu hapa sasa hivi wana perform, lakini katika hali halisi wao ni mbali mno na Ramadhani. Aadhana Allahu min dhalik. Laqad rawa Ibn Majah min Abi Huraira wan Nasa'i wa Ibn Khuzaimah fi sahihihi wal Hakim, kama tulivyosema hadithi ya kwanza kabisa, rubba saim laysa lahu min siyamihi illa al-ju'i wal atash. Hii ni hadithi sahihi kabisa. Ayuha al-ikhwa, la yunjina illa raj'atan sadiqa ila Allah ta'ala illa an naqra'a bab Allah qar'u at-ta'ibin al-munibin ar-rajin al-khaifin hadha huwa musimu at-tauba wal-inaba falnaqul jami'an ma qala abuna Adam wa ummuna Hawa rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna ya Allah lanakunanna minal khasirin. Ndugu Waislamu, hali zimekuwa ngumu, maisha magumu, tabu ya kila namna. Hakuna cha kutuokoa isipokuwa kurudi kwa Mwenyezi Mungu kuwa kweli katika saumu zetu, ili saumu ikutengeneze katika ukweli. Na katika hili tumuigia baba yetu Adam, mama yetu Hawa, ambao wao kwa pamoja baada ya kutanabahi na kukumbushwa kwamba wamekosea, pale pale wakainua mikono kwa Mwenyezi Mungu kumrudia. Funzo hili lirudi kwetu Waislamu. Wakasema, Rabbana, mwenye Mungu wetu, dhalamna anfusana, sisi ni waja wako, tumezidhulumu nafsi zetu. Lakini Mwenyezi Mungu, kudhulumu si tatizo kwako. Tatizo ni kwamba illa taghfir lana watarhamna, kama hutatusamehe na kutupa rehema zako, lanakunanna minal khasirin. Hii au haya yatakiwa yawe maneno ya Muislamu, ndugu Muislamu, katika mwezi huu kila saa. Lakini isiwe ni wimbo. Unasema wimbo, wimbo ni kitu ambacho hujui unachokisema, unarudia tu kwa sababu imesemwa, unarudia. Lakini iwe ni maneno yatokayo moyoni. Yakitoka moyoni, Mwenyezi Mungu anajua kilicho moyoni. Mwenyezi Mungu inshallah atatujalia katika wale ambao wamekubaliwa saumu zao. Mwezi huu kwa kumalizia ni mwezi ambao kama alivyopokea al-Imam Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah, wanasema kwamba thalathatun la turaddu lahum ad-da'wa, watu watatu wakiomba Mwenyezi Mungu huwa mara nyingi hawakatalii. Watu wa namna tatu. Mtume akasema kwanza, as-saimu hina yuftiru, aliyefunga pale anapofutari ana nafasi ya kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu ambayo haikataliwi na Mwenyezi Mungu. Lakini wengi wetu tunapofutari huwa tuna mambo mengi ya kidunia mpaka tunasahau lile lengo, ghayatu siyam, tunasahau kabisa. Wa fi riwaya as-saimu hatta yuftiru, katika mapokezi mengine ya kwamba Mwenyezi Mungu anapokea dua ya mtu aliyefunga mpaka anapofutari. Yani mchana kutwa ana nafasi ya kukaa msikitini pembeni, kukaa nyumbani, kukaa chumbani, popote pale akamlilia Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akamkubalia. Lakini Waislamu hili tunalisahau. Mtume akasema wal imamu al-adil wa da'watu al-madhlum, watu hawa Mtume amesema watuftahu lahu yarfauha Allahu fawqa al-ghamam, Mwenyezi Mungu anainyanyua dua yao mpaka mbinguni. Watuftahu laha abwabu sama, dua hii inafunguliwa, milango ya mbinguni inafunguliwa kwa ajili ya dua ya mtu ambaye amefunga. Nafasi hii ni yako Muislamu, fursatun dhahabiyya, golden chance unapewa na Mtume. Mwelekee Mwenyezi Mungu, sema naye, lia naye, amekupa green card, nitakukubalia. Lakini la naalam, watu hawaelewi qimatu Ramadhan, hawaelewi. Watu wamo katika mkumbo tu, jioni, magharibi, akili yote imeweka katika tende na maji ya kunywa na kahawa, wapi na wapi. Hukuambiwa ufunge ili uftari, hapana. Hujaambiwa ufunge ili ushibe, hapana. Umeambiwa ufunge ili upate ucha Mungu.
Na ucha Mungu na njia zake, mojawapo ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kuomba dua kama zilivyokuja katika mpokezi kadha wa kadha. Ayuha alikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka taala ya'murukum bi amri bala fihi binafsi wa thanna بملائكة المسبح بقدسي وقال في ذكر الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا ما عبا في كسانك رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطفنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وتلاوتنا يا إلهنا يا الله يا كريم، ارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت لنا قادر. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم.